Anko, hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Eh, niambie. Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Eh, ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa level?
Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Eh, nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah.
Eh.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniacha.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Koko Lelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Kwa tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula?
Eh.
Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula?
Jana. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada. Na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar,
kuna chakula kilibaki.
Tumsalini Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga.
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula.
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe ulikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani aliyokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Stani.
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha? Furaha furaha vipi wewe? He. Watu tuna furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We, usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, Sisi yambwa tuache kama tulivyo yambwa, wewe baki kuwa Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba la Yanga bwana.
Ah ah. Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
Yo.
Naumwa.
Naumwa nini?
Mawazo.
Mawazo gani?
Shule inafunguliwa kesho kutwa.
Shule imefanya nini sasa?
Mjomba,
Eh, Bwakila,
mimi naumwa bwana, sema ukweli naumwa mimi.
unaumwa nini?
Eh?
Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana, si unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali dokta kandi kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa hapo utamsikiza dokta. Akisema nimeze muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine. Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Eh, kweli.
Wewe kichogo kiko kichwa cha kataa kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi? Baba wewe.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako, ungependa uje kuulizia akili za nani?
Eh. Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi wewe?
Nalipia akili zako.
Kwa sababu mama yako yupo ndo unajibu. Angekuwepo mama yako.
Nalipia akili zote. Changanyikie basi ongee moja.
Basi ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.
Wakati uliopo hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize, nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Halo baby, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa, uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Bwakila.
Mjomba wangu.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Now I see you in a better place.
In a better place. How can we not talk about
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh, anko. Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Eh, makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa hiyo mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.